Tarehe 15 ya mwezi wa saba ni siku ya kuzaliwa yake Paula. Na nani mtu muhimu zaidi wa kumwish wa kwanza zaidi ya mpenzi wake au mama yake? Of course mpenzi wake Rayvanny kwa mara ya kwanza ameshare picha akiwa pamoja na Paula. Kwa mara ya kwanza, kwa maana ya kwamba last time amempost hapa walikuwa wamegeuka na wametupa mgongo, lakini kwa sasa ameshare hizi picha nne ambazo zinaonyesha wote kwa pamoja walikuwa wametuface. Na picha ya kwanza inaonyesha akiwa amevalia hizi pullover, Paula akiwa ametabasamu, Rayvanny kapiga pose hapo. Picha ya pili ndio ile ile aliyopost kipindi kile ambapo alikuwa amegeuka na kutupa mgongo, lakini hapa sasa ni wanatuface na Rayvanny anafunga kamba za viatu zake Paula, na Paula akitabasamu hapa, furaha tele. Picha ya tatu wamevalia hizo pullover vile vile, ni kama jacket sijui, wako msituni hivi na Paula akitabasamu, Rayvanny unajua ile mikausho mikali. Alafu picha ya nne wamegeuka, wametupa mgongo vile vile, na dhani hapa ni studio Next Level, Paula akiwa na rasta ndefu hizi. Sasa kwenye caption ameandika tu "Even these flowers are jealous of your beauty. Happy birthday Bonnie", na kumtag Paula Kajala. Anamuita Bonnie kwamba yeye ni Clyde, Bonnie and Clyde, eh? Wale wa Marekani ambao walikuwa na hiyo historia ya kupendana lakini wakiwa ni uhalifu. Kwa mara ya kwanza kabisa amemtag Paula, lakini vile vile kushare hizi picha ambazo wana face camera. Ni mwanzo penzi lao sasa kuwa open zaidi, ukiachilia mbali hizo siku zingine ambazo walikuwa wanaficha zaidi. Tutarajie kuona vitu vingi kutoka kwao kwa sababu ya hivi sasa hivi unamwona Rayvanny akianza kufunguka zaidi. Huku utaona watu wanampongeza wengi tu usiku huu, watu wakimpongeza siku yake hii ya kuzaliwa, na yeye mwenyewe amereposti hii moja kati ya picha ambazo Rayvanny amezishare. Katika hatua nyingine ni kwamba Paula amesign, ameingia deal ya ubalozi na kampuni ya Darling. Kupitia Instagram ameshare video na kuandika "To God be the glory. Mimi kama msichana mrembo, furaha yangu kubwa ni kuwa nadhifu kila sekunde na kila dakika, na kitu pekee kinachonifanya nionekane nadhifu ni nywele zangu. Ndio maana nimechagua kampuni bora ya nywele Darling", na kuendelea endelea huko. Na mwishoni akasema asante Mungu kwa neema na baraka zako nyingi. So deals baada ya deals anazipata Paula. Ameingia rasmi sasa katika kuwa influencer na vitu kama hivyo, na kwa sababu sasa hivi yuko connected na Rayvanny, bila shaka ustaa wake unazidi kuongezeka maradufu. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.